Kuntu lahu shafian yauma alqiyama,
Sallu ala nabi.
atakayeadhimisha siku niliyozaliwa basi atarajie mimi kuwa muombezi wake siku ya Kiyama. Ingekuwa jambo hili ni maasi, ni dhambi, ni bid'a, huwezi kupata shufaa ya Mtume. Kupata shufaa ya Mtume inaambatana na jambo ambalo ni ibada. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapofanya hili tusiwe na shaka, tusiwe na wasiwasi. Ni jambo ambalo yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya. Siku moja masahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, tunakuona unafunga Alhamisi na Jumatatu, kwa nini? Akawaambia, Alhamisi yauma turadu al-a'malu ila Allah, ni siku ambayo amali zinapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Wa yaumul ithnaini yauma ulidtu, na siku ya Jumatatu naadhimisha ndiyo siku niliyozaliwa. Kwa hiyo wa kwanza kufanya taadhimu ya kuzaliwa kwake Mtume ni yeye mwenyewe Mtume. Na sisi Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba mtume wenu Muhammad ndiyo kiigizo. Kwa hiyo tumemuona, tunayo historia na hadithi anayetuthibitishia kwamba yeye mwenyewe amefanya taadhima hii kwa kufunga. Ndugu zangu, sio kila jambo lisemwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu amenijalia mkusanyiko wa maneno. Nikisema neno dogo, tafsiri yake inakuwa pana. Anaposema mimi nafunga Jumatatu kwa sababu naadhimisha siku niliyozaliwa, kama yeye mwenyewe anaadhimisha, sisi umma wake tunatakiwa tufanyeje? Wewe unatukataza kwa nini? Unatukataza kwa nini? Na watu wanaadhimisha kuzaliwa kwao. Watu tu wa kawaida, tunaona birthday nyingi na